Ambokile, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mungu niko poa sana. Ya kila kitu kiko sawa, tunashukuru tumevuka mwaka na tunaendelea.
Happy New Year.
Ya nashukuru Mungu na kwako pia.
Shalom mtumishi.
Shalom, na kwako naona umeongezeka. Umekuwa mkubwa saizi.
Hapo kwa nimesimama hapa.
Umekuwa mkubwa sana saizi, wanaongea sana.
Okay, sawa. Ambokile, tuanze moja kwa moja. Tuzungumze kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambayo atakwenda kukutana na CS Sfaxien. Unatazama ni mchezo wa namna gani?
Yes, mechi ya Simba pale nchini Tunis moja kati ya mechi ambayo ni ngumu. Ili Simba kuweza kushinda manake inabidi iwe bora zaidi, kwa maana kwamba kuwa na siku nzuri kazini, na kuwa na siku nzuri kazini unakwenda kutumia nafasi ambazo unakwenda kuzitengeneza. Lakini vinginevyo kama Simba isipoangalia maamuzi ni ya kwao, kwa maana kwamba kuendeleza rekodi mbaya ya kutofanya vizuri kaskazini mwa Afrika. Kumbuka Simba imekuwa na rekodi mbovu sana kaskazini mwa Afrika, licha kuwa imekuwa na uwanda mpana zaidi wa kupata matokeo chanya nyumbani, lakini kwa asilimia kubwa naona ni mechi ambayo ni ngumu. Sasa hii inategemeana na approach ya kocha Fadlu Davids, namna ambavyo alivyoamua kuipanga timu yake, lakini kwa mimi nilikuwa naona kabisa katika kitu ambacho nilikuwa naona lineup ambayo aliweza kuitumia ya ushindi mechi ya mwisho, kama akiitumia kwa Sfaxien nadhani itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu Watunisi wanakwenda kufunguka. Kwa hiyo kama wanakwenda kufunguka, watu sahihi wa kuwatumia ni wale ambao alianza nao kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu Simba kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Kwa nini Singida Black Stars? Ni ubora wa Singida Black Stars waliokuwa nao. Kumbuka ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji bora sana na wakuleta ushindani kwa asilimia kubwa. Wengi wametoka magharibi na kwingineko. Kwa hiyo hata kule kaskazini naona kabisa kwamba kikosi kile naona ndicho ambacho kinacho deserve kuweza kupata matokeo chanya. Licha kwa nimekuwa na mashaka na Simba kaskazini. Kwa hiyo Simba kama wakiamua kushinda kule itakuwa, I mean, Simba kama itashinda itakuwa jambo zuri sana kwa mimi ninavyoona. Lakini ni kuimarika katika maeneo yote. Eneo la defenders wa Simba limekuwa changamoto. Kwa Musa Kamara sina doubt yoyote. Golikipa namba 1 kwa hivi sasa, duru la kwanza Ligi Kuu Tanzania, Musa Kamara kwa na clean sheet zake 12, amekuwa na ubora mkubwa sana. Na mpaka Simba inafika hatua hii kukusanya alama 6 ni kutokana na ubora wa Musa Kamara. Laite kama ingekuwa magolikipa wengine hawa wanaokaa kimya kawa na loga, naamini kabisa kwamba Simba isingefikia hapa kwa kupata alama 6 walizokuwa nazo. Kwa hiyo ubora Musa Kamara naona unakwenda kuamua tena mechi dhidi ya Watunisi. Lakini defenders wa Simba ukiangalia kwenye mechi mbili wamesababisha timu yao kutopata clean sheet. Hapa namzungumzia Che Fondoh Malone, alifanya boko kama hili Algeria, amefanya boko hili tena nyumbani. Kwa hiyo anatakiwa akawe na umakini mkubwa zaidi. Lakini eneo lingine, eneo zima la midfielders ambao wamekuwa ni bora pia kwenye mechi za nyumbani, lakini naona kabisa kwamba bado Leonel Ateba na Steven Desse Mukwala, ambacho ninachoona wanatakiwa kukifanya ni kuwa na utulivu zaidi wa kuangalia majukumu yao ni yapi. Kama ni kuscore, hakuna haja ya kutembea eneo kubwa sana wakati tuna viungo wengi kama Elia Mpanzu ambaye huenda kwenye game akahusika, lakini pia na viungo wengine. Hakuna haja hiyo. Wanakosa utulivu wa kuweza kulifumania goli. Ndio changamoto ya Simba waliokuwa nayo. Yaani ni washambuliaji halisi ambao wanapilika nyingi kwelikweli kuliko majukumu ya kuweza kulitazama lango na kuweza kuscore. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini Simba kama ikishinda ni kwa mbinde sana kulingana na ugumu wa game. Kama ikishinda ni kwa mbinde sana. Lakini wakizubaa lazima wajue kwamba wale wa Tunis hata kama wanaburuza mkia, lakini wamekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuscore magoli away. Wamepata magoli Angola, wamepata goli moja hapa. Kwa hiyo sio watu wa kuwachukulia poa, na wale hawana cha kupoteza. Sawa, hawana kupoteza. Yaani wale wa Tunis, yani sana mwanamke ambaye amefikisha miaka 30, amepata ndoa, anataka azae watoto 6 kwa mara moja. Unanipata vizuri? Ndio walivyo. Ushakutana na mtu wa namna hiyo? Yaani mwanamke ambaye amekosa ndoa muda mrefu, hajapata mtoto, siku akija akipata, Anatamani azae anavyotaka yeye. Ndio alivyokuwa wale wa Tunisia. Kwa maana yake Simba wakawaheshimu sana, kwa sababu wale jamaa wanakwenda kufunguka, nao wanataka goli, nao wanataka pointi 3. Kumbuka ikipata pointi 3 wanakuwa na alama zao, watakuwa na alama zao, yes, yani, yeah, watakuwa na alama zao 9 Simba. Kwa hiyo ni kitu kizuri kutanguliza mguu wa kufuzu wa 80%. Yes.
Kwa namna ambavyo unaitazama Simba kwa mwendelezo uliokuwa nao, unaiona Simba kufuzu robo finali safari hii?
Yeah, kwanza kwa Simba kufuzu robo finali, kwa Simba kufuzu robo finali sio story.
Na unavyotazama lile group walivyokuwa alama 6-6 wengi,
Yeah, Simba naipa asilimia kubwa sana kuweza kufuzu kwa sababu kwanza ina mchezo mmoja nyumbani kama sitokosea, dhidi ya wale jamaa wa Algeria, lakini ina mechi ya away moja dhidi ya Bravos. Kwa hiyo Simba naipa asilimia kubwa kuweza kufuzu kwa alama zake 6 ambazo anazo, kwa sababu mechi ya mwisho ni Bravos. Kwa hiyo watafanya kila liwezekanalo kuweza kushinda mechi hapa nyumbani. Na kwenye mechi ya kuamua hatima ya Simba nyumbani, huwa hawataki mchezo. Hata kama wawe na kikosi ungaunga mwana vipi. Kumbuka kikosi cha Pablo Franco Martini kama sokosea, ile ndio ilikuwa ni Simba mbovu vibaya mno. Simba ambayo haina Miquissone, haina Chama, lakini ikaenda robo finali michuano ya Confederation kama sitokosea. Kwa hiyo naamini hata kwenye hii kupapatuka papatuka kwao, naona kabisa wanayo nafasi ya kwenda kufuzu robo finali, si kati tamaa Simba katika hili. Lakini itakuwa ni jambo zuri kama wakipata hata sare kwenye mechi ya away, mechi hapa nyumbani wakishinda waone idadi ya alama 10, itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni bora zaidi. Kama wakipata sare kule kitakuwa ni kitu kizuri sana. Lakini sina doubt na Simba. Lakini Simba nishawahi kuwapa kazi na hawajaweza kunijibu mpaka leo. Nilisema Simba kufuzu robo finali sio story. Sawa. Lakini kama wana kikosi bora kweli, watoke robo finali waende nusu finali. Sitaki kuamini mpaka leo hii management ya Simba bado inataka uzoefu tu michuano ya CAF. Huo ni uongo. Uzoefu wa aina gani?
uzoefu tayari wanao,
Wao upo wa kutosha. Wanataka nini? Maana kuna mambo mengine Simba wanaamua kuishi kwenye mazoea ya kutotaka kupata wachezaji wenye ubora wa michuano ya CAF. Kwa sababu haya yote haya ni kutokana na nini? Kutokuwa na wachezaji bora wa michuano ya CAF. Nakupa mfano, Yanga baada ya kupapatuka mara kwanza figisu za COVID pale wakaja wakakaa sawa. Gia moja kwa moja mpaka fainali. Kwa nini Simba ishindwe? Quality ya wachezaji.
mchezaji mmoja mmoja
Mmoja mmoja yeye. Yaani unaye mchezaji wa kuamua mechi kwamba sasa nakwenda kuibeba mechi hii timu yangu tunaenda. Unao?
watakuwa naye Kibu.
Ndio maana nikasema inabidi huyu Mpanzu ukimwangalia ambacho anamisi ni kwamba alikuwa hana timu ya kucheza kiushindani kwa muda mrefu. Lakini kwa ubora wake aliokuwa nao yeye kama yeye hanipi mashaka aina yoyote. Sawa, labda kama aibiwe viatu, soksi, jezi. Akiibiwa hayo mambo sawa. Lakini kama atakuwa yuko vizuri, fair kabisa, ninaona kabisa nakwenda kuisaidia Simba. Sawa? Lakini una wakina nani wengine kama Mpanzu? Maana je, una mtu kama Kibu Dennis sawa. Haya, si ukapata Ngwangwala hayupo. Ana kadi mbili za njano au tatu. Amemiss kwenye game. Unaye nani? Tuulizane wote kupitia Bwigane TV. Mpanzu injury, Kibu injury, Jinchale au injury. Maana pembeni huko alikuwa Edwin Balua na Chasambi. Na uzuri Chasambi amesema haoni lolimodo mle Simba. Haoni. Haoni lolimodo mle Simba. Wewe unategemea kuna kazi gani hapo?
Sasa si ameongea kisoka, lakini
So kisoka ambacho amekisema Chasambi ni ukweli. Sawa? Alichokisema Chasambi ni ukweli. Kitendo cha kusema hakuna lolimodo, mimi namuunga mkono AMBOKILE chuma cha Mjerumani. Simba kuna lolimodo gani pale? Tuambiane tu ule ukweli. Chuma cha Mjerumani namuunga Chasambi, na niweke wazi kwamba moja kati ya mtu ambaye anatakiwa kulindwa ni Ladack Chasambi. Kwa kauli yake ambayo ameisema ya kimpira, yani ukweli.
kulindwa kwa
Nimeona sehemu kama ameomba radhi, sio ni akaunti yake ile, sijui ni watu wametengeneza. Haiwezekani.
Hataki kuwa na maisha ya uoga namna ile. Ambacho amekisema management ya Simba inabidi ingie sokoni. Jamani, huku hakuna hata role model wa vijana wetu. Twende tukachukue watu wengine. Kwani uongo? Waache kuwatishatisha hawa wachezaji. Ule ndio ukweli. Wewe role model wa Chasambi pale nani? Tuulizane ule ukweli.
Pale Simba.
Ingekuwa Jean Charles Ahoua kafika finali, si ndio? Ingekuwa Kibu Dennis kafika nusu finali, amechukua na ubingwa wa ligi kuu. Kwa sababu sikiliza. Mi blaza nakuelewa. Kwa nini? Wewe umesababisha Simba kwenda nusu finali mwaka jana. Wewe umesababisha Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Wewe umesababisha Simba kuchukua FA, umesababisha Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Si ndio? Una vitu. Hakunaga role model ambaye hana mafanikio. Yaani ukiona una role model hana mafanikio, wewe ndio umefeli.
Kwa hiyo hivi angekuwepo mfano Chama, pengine angeweza kuwa role model wake kwa mtazamo wako, lakini
Yeah. Marole model ndo kama wale sasa. Triple C Mwamba Lusaka ana vikombe vingapi ndani ya Simba? Yeye mwenyewe kwa juhudi zake kuna vitu vya muhimu sana ambavyo amevifanya ndani ya Simba kuamua mechi. Triple C Mwamba Lusaka, kama angekuwepo Simba ningesema kweli kwamba okay sawa, si ndio? Kwenye eneo lake. Kumbuka Chasambi hacheze eneo la Fabrice Ngoma, si ndio? Hacheze eneo la Fabrice Ngoma, na yeye ametolea mfano wa mtu ambaye anacheza kwenye namba yake. Naomba mnielewe hicho kitu.
tunakupata vyema.
Amesema kwenye eneo lake kwamba kwenye eneo la attacking midfielders, mi Simba hakuna role model pale, hakuna. Lakini Yanga Afrika kuna mtu Max Nzengeli mpia, wewe unabishi na Max. Sasa unamuona Max kafanya kazi kubwa sana Young Africans, si ndio?
Tunamuona
Na hii ni ya kujivunia wana Young Africans, wana wachezaji ambao ni marole model kwa vilabu vingine, si ndio? Kocha Sambi inabidi alindwe, sawa, asitishwe yule bwana mdogo. Kauli ambayo amesema ni kweli. Simba hakuna role model, she hakuna.
walifanyie kazi.
Walifanyia kazi role model wako pale nani? Tuseme tu ule ukweli. Role model wa Chasambi pale Simba tuseme nani? Tuulizane wenyewe hapa. Mutale. Ana goli ngapi Mutale? Kafanya nini? Budo Mutale kafanya nini?
Ndio kupewa muda.
Maanake Mutale maombi yamedunda. Tunafanyeje?
Maombi hadi yamedunda.
Yamedunda eh. Sikaenda kuombea kisirisiri kwa sababu hatujui. Tunajua.
Kwa hiyo
Kaenda kuombea kisirisiri tunajua.
wote waliombea kisirisiri. Pindi unapopata mafanikio ndo zinavuja. Inawezekana Mutale bado hajapata.
Kwanza sitaki kusema vibaya sana. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye naamini kwamba Mungu yupo na anafanya kazi sana.
Na kupata vyema.
Sawa? Kwa hiyo kama ni hivyo, haiwezekani. Na nimesikitishwa sana. Wewe mtu umemuombea. Kwani hujapiga picha siku ya jamaa leo amekuja mtu fulani, nimemuombea.
Unasubiri?
Yaani mpaka afunge ndo naachia picha? Haiwezekani. Mungu wetu sisi ni Mungu ni Mungu ambaye ni wa wazi. Haiwezekani, hakuna Mungu afifichoni, hakuna.
Kwa hiyo kile unataka
Sikiliza. Burudoza Mwamposa wakati Fiston Kalala Mayele anasema kuna majini kule Misri, yule mwamba alishuka Tanzania akaja kwa Aposto akamwombea. Baada ya kumwombea, Burudoza kaachia picha siku hiyo hiyo. Unaelewa vizuri? Na Mayele kaachia picha siku hiyo hiyo. Bwana, mimi nimetoka kuombewa leo. Sawa? Manake pale unamtangaza Mungu kwa ushindi. She, mnafichana huko mnaombeana, kashinda ndio kupasha picha. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nalaani vikali, tusimfedheshe Mungu. Mungu sio vifichoni. Wewe una uhakika Mungu anaweza, si ndio? Tumekuombea, nenda kafanye kazi. Hata kama hauto score, kuna namna ambavyo vitafanyika tu vitu sema yes ni maombi. Sasa mpaka mfichane huko, mmefichana huko, kascore mtu, mnapandisha picha, haya wamestaki tena, hawajafunga tena saizi. Tunafanyeje?
Alisema kwamba Ateba atafunga baadaye atakuja kuwa na ushindani mkubwa sana kwenye namba yake.
Hakuna ushindani Simba.
Wataibuka.
Sikiliza wewe, Simba hakuna ushindani pale. Yaani ukiniambia ushindani katoka striker na goli zaidi ya Ateba. Huo ndio ushindani. Kwamba kocha panga pangua Mukwala, wewe Mukwala ndo first. Leo mpaka leo kocha anafanya mabadilisho tu. Leo huyu kesho huyu. Leo huyu kesho huyu.
Maana kikosi si ndo maana kikosi kipana.
Hakuna hayo mambo. Kocha wa Simba anahangaika, hana mtu mbadala pale. Sawa, nawapeni mfano.
Wakati Nabi yuko Yanga Afrika hakumkuta mtu anaitwa Heritier Ebeneza Makambo. Makambo ambaye ametoka kuscore goli 19 kwenye msimu wa ligi kuu. Si ndio? Makambo anaondoka anakuja kurudi Yanga Day. Young Africans wamefanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao. Bangala na wengine. Kuna mtu alikuwa anaitwa Fiston Kalala Mayele. Sawa? Management ya Yanga wakawa bwana, tunataka Makambo atujaze. Huyu ni balaa kuliko Mayele wako. Sawa? Makambo kaanza pale. Na kweli Mayele amekaa benchi kimya. Katulia. Na Makambo sio akascore. Katulia. Mayele amekuja kuingia kipindi cha pili. Nabi kwa sababu ni kocha akaangalia kweli huyu kafunga. Lakini huyu Mayele kuna vitu vya msingi sana nipa huyu. Tangu pale Makambo kaondoka hata goli, alifunga hata magoli matatu. Sijui. Mawili tu. Maana Mayele akawa ni best. Na kuuliza wewe mpaka dakika hii Simba ushamuona mshambuliaji ambaye kocha anasema yani panga pangua mshambuliaji sahihi wakati ni fulani? Hapana. Sasa kuna ushindani wa namba hapo. Sijui umenielewa. Ushindani wa namba maana una mtu ambaye ana compete na wewe na amekuzidi. Ndio maana nikasema huwezi kuwa na role model ambaye hana kitu. Maana yake hapo ndio umaskini. Yaani mimi nasema mimi mtangazaji fulani mimi ndio role model wangu mimi. Hana maisha. Sifanyi hiyo kazi. Maana yake inabidi nikimfuata anipe maelezo. Bwana, ili utoboe ufikie mafanikio, bwana fanya lile. Fanya lile, fanya lile. Sasa wewe, mimi mfano niko EFM hapa. Si ndio? Eti role model wangu mimi yuko radio, si ndio ya manispaa huko. Haiwezekani. Nishatoka huko mimi.